E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usiku wa vitasa, ambapo tumeweza kumshuhudia bondia maarufu kwa sasa nchini Tanzania Karim Mandonga, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo alikuwa akipigana na bondia kutoka Kampala Uganda Moses Golola, ambapo pambano hilo limeweza kumalizika kwa Mandonga kupigwa TKO katika raundi ya tatu, ambapo tumemshuhudia Mandonga aliweza kuleta upinzani wa aina yake katika raundi ya kwanza na raundi ya pili, lakini Moses Golola, bondia ambaye alikuja nchini Tanzania kwa mbwembwe, anasema alikuja kwa mguu, basi kwa upande mwingine aliweza kutumia nafasi aliyoipata na kuweza kumpiga ngumi nzito Karim Mandonga. Aliweza kumpiga right na right hiyo ikaweza kumdondosha Karim Mandonga mpaka chini, na mwamuzi wakati akaweza kulimaliza pambano hilo na Mandonga kuweza kuambulia kuchezea kichapo cha TKO katika pambano la raundi 6 dhidi ya Muuganda Moses Golola, ambapo wenyewe wanasema Karim Mandonga yamemkuta. Lakini kwa upande wa Karim Mandonga anakwambia ukimpiga kama kakupiga na akikupiga amekupiga tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine pambano lilikuwa ni la kuvutia kweli kweli. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Karim Mandonga kuchezea TKO dhidi ya Moses Golola, bondia ambaye alikuja kwa mbwembwe, yani alikuja kwa maneno, amempiga Karim Mandonga nchini Tanzania na alimpiga kwa maneno na ameweza kudhihirisha maneno hayo kwa kumpiga ndani ya ulingoni. Nenda eneo la comment ka comment kwa hiki ambacho umekiona siku ya leo kwa Karim Mandonga kuchezea kichapo. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kwa pambano la Moses Golola pamoja na Karim Mandonga? Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe.